What's not happening? Washa gari twende. Kwa nimekamata walinzi wangu.
Washa gari.
Kwa nimekamata walinzi. Washa gari, wewe unakubali nini?
Ndugu wa Tanzania, leo nimeona clip ya video ambayo inakasirisha vibaya sana ya mbunge ambaye alivamiwa katika ofisi ya mkurugenzi wa uchaguzi au madidawa, mkurugenzi wa wilaya au wanaoshughulika na mambo ya uchaguzi kinyume na sheria anyways. Alipokuwa ameenda kuulizia majina ambayo wameengua kinyume cha sheria, majina ya madiwani katika eneo lake la uchaguzi constituent. Kilichotokea ni kwamba yule mkurugenzi, yule mpuuzi, yule mshenzi aliita polisi ambao hawajitambui, ambao waliwafanyia fujo sana watu walioko katika ofisi za umma wakifuatilia haki zao, kuwapiga na kuwadhalilisha, kumpiga na kumdhalilisha mbunge kijinsia. Najua swala hili limefika mpaka kwa IGP, lakini pia lazima wananchi watambue na kuelewa. Na napenda niseme statement hii, hawa mapolisi hawa wanatakiwa kukiona cha mtema kuni kwa njia yoyote ile, lakini huyu mshenzi aliyeita polisi, huyu mkurugenzi mshenzi aliyeita polisi, wakati matatizo aliyesababisha yeye kwa mambo ya umalaya wake wa kisiasa, kwa kuengua kihuni wagombea udiwani katika kata hiyo, cha msingi ni kutafuta anaishi wapi yeye, familia yake, kama ana kuku zinakaa wapi, kama ana mbwa anakaa wapi, afundishwe adabu, afundishwe adabu. Na nyie wa Tanzania, naomba niwaite hivi, nyie ni wapumbavu. Mnisamehe kwa kusema hivyo, lakini nitasema ni kwa nini nimewasema nyie wa Tanzania nyie ni wapumbavu. Kwa sababu moja, polisi na wanaotakiwa kulinda sheria wasipofuata sheria na kutii sheria wao wenyewe hawastahili kuheshimiwa wala kufuatwa amri zao. Nirudie tena, nyie wa Tanzania nyie na ninyi ni wapumbavu. Naomba mnisamehe, lakini nitasema kwa nini nimesema hivi. Polisi na wanaotakiwa kulinda sheria wasipofuata na kutii sheria wao wenyewe hawastahili kuheshimiwa wala kufuatwa amri zao. Kufanya hivyo si tu upole, sio uzalendo, sio hekima, ni kuruhusu ushenzi wao kushamiri. Narudia tena, kufanya hivyo sio upole, sio uzalendo, sio heshima, sio utii wa sheria, ni kuruhusu ushenzi wao kushamiri, ni kuruhusu uonevu na unyanyasaji juu yako mwenyewe na wengine, na ni upumbavu. Ndio maana nilisema na ninyi ni wapumbavu. Sasa basi, huyu mkurugenzi anatakiwa mudili naye huo ushenzi wake, huo uhuni wake anaofanya, labda na huo uhalifu anaofanya kwa umalaya wa kisiasa, akaufanyie kuzimu, labda akawafanyie uhalifu huo mapepo kama ataweza, lakini si hapa duniani. Lakini si hapa duniani. Kama mkiweza kuwafanyia kama 10 hivyo, hii watashika adabu. Lakini kwa kuendelea kusema unatii sheria wakati watu ni wahuni, mtakesha sana. Lazima iwe mwisho. Lazima hao watu wafundishwe adabu.